Yes, e bwana, mambo vipi? Mambo vipi wadau, mambo vipi mashabiki na wafuatiliaji wa Recap na Mando? Karibu tena kwa ajili ya kupata zile updates mbalimbali ambazo zinatokea Tanzania na nje ya Tanzania. Na of course, tunazungumzia sana kuhusiana na mziki wa Bongo Flava, na leo tuko hapa hapa Tanzania kuhusiana na mziki wa Bongo Flava. Of course watu wengi wanajua kati ya tiftifu au sekeseke linaloendelea kati ya Baba Levo D Baba, mfalme wa majumba kutoka Kigoma Mwanga, na Konde Boy kutoka Mtwara Harmonize, CEO wa Konde Gang, ambalo limeanza karibia wiki kadhaa baada ya Baba Levo kuonekana anamsema sana Harmonize, anamuwasha sana baada ya Harmonize kusema yeye ndo artist namba 1 Tanzania na ndo msanii wa pekee ambaye anafanya vizuri right now, na Baba Levo amekuja na maneno yake akimkashifu Harmonize kwamba haiwezekani Harmonize aanze kuleta dharau na nini, haiwezekani Harmonize awe namba 2. So Baba Levo majuzi tumeona amefanya baadhi ya interview akitoa listi ya wasanii wake watano wa bora Tanzania akimweka Harmonize namba 4. Baba Levo alisema kwamba msanii wa kwanza kabisa namba 1 Tanzania ni Diamond Platnumz, msanii wa pili ni Ali Kiba, msanii wa tatu ni Rayvanny na msanii wa nne ni Harmonize. Akasema msanii wa tano anakuja Marioo, anatoka anaingia Baba Levo anatoka. So Baba Levo of course ni maneno yake anayoongea, kwa sababu kila mtu akitoa maoni huruhusiwi kumkashifu. Mwache mtu aongee kitu anachotaka, alafu na wewe toa fact yako. Kama kuna issue ya research, mwache mtu si amefanya research yake, na wewe fanya research yako. No, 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 no research, no haki to speak. Yeah, no, no, huna haki ya kuongea. Hauna research, hauna haki ya kuzungumza mzee wangu. Kwa hiyo fanya research kwa kitu ambacho unataka kukizungumza, unataka kucomplain, unataka kutengeneza battle, fanya research yako kwanza kali. Naweza nikatolea mfano, labda unaweza ukaulizwa labda, of course sasa hivi ni timu ambayo inafanya vizuri sana, labda Liverpool kwa Uingereza, right? Liverpool ametoka kuchukua ubingwa juzi wa ligi, ametoka UEFA, amechukua si nini nini, no. Lakini ukija kuangalia timu yenye historia kubwa ambayo ni Manchester United, alafu mtu hawezi Manchester kivipi, mbona inafanya vibaya? Anabebwa na takwimu. Kwa hiyo mtu anayebishana kwamba Manchester anafanya vizuri, akikupa takwimu mzee wangu unatulia, unakuwa mpole. So hiyo ni issue ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Baba Levo, na issue imeenda viral sana baada ya Harmonize kurudi. Kuna siku moja alikuwa na mtoto wake mpost clip kwenye video, I mean Insta story, akimwambia mtoto wake nini? Baba Levo achana nayo, walikuja kina baba na mimi Dubai wamepotea, sasa Baba Levo. Sio ni nini, mimi ndo msanii namba 1 Tanzania. Baba Levo akaja naye akamwambia Makonde unazungumza ukiwa wapi? Kwa maneno yakaendelea vile. So usiku wa jana Baba Levo ameachia ngoma na Diamond Platnumz inaitwa Shusha. Yo, Shusha actually, yani ukizungumza ukifuatilia ule mtiririko wa hizi speech za Baba Levo na Harmonize na nini, alafu kija kusikiliza yale maneno ya Shusha ya ngoma ya Baba Levo aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Kwanza cha kushangaza ni nadra sana kumuona Diamond umemshirikisha ukaiweka nyimbo kwenye akaunti yako ya YouTube. Ni mara chache sana. Yaani tumekiona kwa Baba Levo. Hatujui kinachoendelea. Yaani Diamond kukuruhusu uweke ngoma yako, umemshirikisha, lakini uweke kwenye akaunti yako ya YouTube ni mara chache sana. Labda huenda kwa sababu Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Wasafi sasa hivi, na mfanyakazi wa Wasafi ni mtangazaji pale, huenda labda ameona ni mfanyakazi wangu, acha afanye hivyo. So katika mashairi yanayopatikana kwenye Shusha ya Baba Levo na Diamond Platnumz, tunaangalia pale Diamond Platnumz anasema tunawashusha, tunawashusha, alafu anasema unataka kushindana na Simba, ushindane na Dangote. You understand? Alafu akasema mimi maji wa otope, ulisikia wapi panya amemtafuna paka? Ulisikia wapi kibogoyo ametafuna mfupa? You understand? Akasema hili chocho, hili chocho watu hawapitagi. You understand? Chocho ambalo yeye yupo, ambayo yupo anapita, watu waga wakatishagi pale. Alafu baadaye Baba Levo anakaja na maneno yake pale, naye anawasha, mimi nafanya collab na Simba, wewe kafanye na panya. You know, maneno mengi sana ambayo Baba Levo tumewapa sui nafasi, sui tumefanya nini, umepata visenti wanataka kuwatukana sio watu gani, you know, maneno na hisi utaenda kuisikiliza ngoma ya Shusha alafu utatia comment yako kuhusiana na hiki. So ni kitu ambacho kimekuja, of course ni kitu ambacho kinachangamsha sana mziki wa Bongo Flava right now, na ukiangalia kila mtu alikuwa anasubiria ngoma Diamond na Baba Levo itakuwaje, na sasa hivi tunaweza tukasubiria tena tukamwona Harmonize naye akashusha mkwaju wake, akipiga madongo, akifanya nini. Of course hii ni vitu ambavyo vilikuwepo kati ya Alikiba na Diamond zamani, lakini Alikiba alikuwa apendagi Diamond, alikuwa anamwasha na nini, sometimes wanawashana wote, lakini sasa hivi limehamia kati ya Baba Levo na Harmonize. Asijajua Baba Levo anachosema kwamba hataki kuruhusu kuona Harmonize anapambana na Diamond. Hataki kwa sababu anaamini Harmonize ni level yake, yani yeye Baba Levo ni level yake, Rayvanny ni level ya Harmonize. So hataki kuruhusu kabisa kumwona Harmonize anashindana na Diamond na wala na Alikiba, kwa sababu ni wale ni wasanii ambao wako tofauti. Kuna kauli Baba Levo alisema kwamba Harmonize imekuja kama Azam kwenye ushindani wa Simba na Yanga. Akamfananisha kwamba Harmonize imekuja kwenye ushindani wa Simba na Yanga, yeye akiwa kama Azam. So ushindani wa Simba na Yanga kwenye muziki ni Alikiba na Diamond, kwa Harmonize kaja kuingia katikati, na Baba Levo amesema hawezi kuruhusu hicho, atashindana naye mwisho mpaka mwanzo mpaka mwisho. Of course ni vitu ambavyo vinauchangamsha muziki wa Bongo Flava na vinawafanya watu wafuatilie kitu gani kinaendelea. Of course, alafu wasanii nao wanazidi kuingiza hela na vitu kama hivyo. So hiyo ni kuhusiana na ngoma ya Shusha ya Dibaba Baba Levo aliyomshirikisha Simba Diamond Platnumz. Of course ni boss wake na inafanya vizuri, iko trending namba 10 sasa hivi, imetoka usiku na ina viewers karibia 130,000 na kitu huko. So tunatarajia kuona labda hii nyimbo itazidi kuwa kubwa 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 zaidi. Of course ni vitu ambavyo vimetokea kwenye muziki wa Bongo Flava, na Diamond kama Harmonize anajaribu kumchokonoa chokonoa Diamond, alafu Diamond kama anaminya hivi, alafu na watu wanamtetea Diamond. No, alafu yani kama hataki kujionyesha hivi. So nataka nikupitishie kwenye moja ya posti za watu wawili. Nataka nikupitishie kwenye posti ya Baba Levo. Kwanza Diamond aliposti Shusha by Baba Levo, Simba linki kwenye bio. Baba Levo akasema, baba mtaua mtu, mitaa imecharuka. Alafu akacheka sana Baba Levo. Of course hiyo ni maneno, tunamjua Baba Levo ni mtu wa kuongea sana. Sasa mimi nataka nikupitishie kwenye posti za Baba Levo. Posti ya kwanza kuhusiana na ngoma ya Shusha, akasema kwamba sina muda wa kupoteza, comment neno Shusha zikifika 1500 naachia ngoma leo leo, Shusha Baba Levo featuring Diamond Platnumz. Kaandika subscribe kwenye nini na nini na nini na nini. Alafu post nyingine Baba Levo akaonekana akicheza ngoma anasema haya haya haya, tayari nimekuwekea linki kwenye bio yangu, nenda kaangalia YouTube Shusha Baba Levo featuring Diamond Platnumz. Kusikiza na nini na vitu kama hivyo. Post nyingine pia anasema wakati nasema mi nitaufunga huu mwaka, kuna watu hawakuamini, nenda YouTube kasikilize. Ni maneno ya Baba Levo. Alafu kuna mtu akaamini akasema taarabu. Anamaanisha ngoma ni taarabu. Balaa limeshaanza kitaa. Hiyo ni post ya nani? Yo, nyingine hawa sio viewers, trending number hii ilikuwa namba 17, Baba Levo aliposti si, alafu akaja posti na of course ni posti ya pili kutoka mwishoni, akasema Simba bana, eti waambie chocho. Hili chocho watu hawapitagi. Waambie chocho, sema fyoko tulianzishe vagi. Yaani Baba Levo, sema fyoko tulianzishe vagi. Asante sana bwana Diamond Plus Simba, huko YouTube tuanzishe kuwashusha tu. Tupo 12 nao na hii sasa hivi imepanda mpaka namba 10. Hao ni maneno ya Baba Levo, watoto wazuri wanasikiza Shusha na nini yo. Sasa kuna post moja ya DC wa Insta. Na hisi nikisema DC wa Insta watu wengi wananielewa. DC wa Insta of course ni Mwijaku. Yeah. Mwijaku baada ya ngoma kutoka bwana alitia comment yake akasema, ukiona maharamia wanaungana kukushambulia jua wewe ni threat. Nini? Okay, tuombee uhai mrefu waone mafanikio yetu. Hiyo ndo alichoandika Mwijaku. Iwapo wamekuumiza nawe usiwaumize, badala yake waombee. Hiyo ni maneno ya Mwijaku kuhusiana na maharamia. Of course neno maharamia Baba Levo amekuwa akilitumia sana, na nakumbuka wakati Rich Mavoko anakuja kwenye game ya Bongo Flava, Baba Levo alikuwa anajaribu kulitumia sana. Muziki ulitekwa na maharamia. I mean Rich Mavoko alichukuliwa na maharamia. Sasa hivi karudisha, anakuja kuonyesha muziki wa Bongo Flava na nini na nini na nini. So kuna upande fulani ambao Mwijaku anapenda kuita maharamia wameuteka. Maharamia tunajua ni watu ambao wanateka zile meli kule Somalia, zile meli kutoka Ulaya, maharamia kutoka Somalia wanaziteka kule baharini na nini. Hasa yani wale watekaji wale. Sasa Baba Levo anajaribu kusema kwamba maharamia waliuteka huu muziki, maharamia wameuteka huu muziki wa Bongo Flava, unatakiwa kurudishwa kwenye mikono salama. Sijajua maharamia ni akina nani. Wewe pia unaweza kuachia comment yako kuhusiana na kauli za Mwijaku na vitu kama hivyo. So hiyo ni Shusha ya Baba Levo. Of course sisi tuna support kitu kizuri bwana. Ngoma kali, Of course ni wasanii wetu tunatakiwa tuwa support, hatuna haja ya kuwakashifu, kuwakata moyo, kuwakatisha tamaa na nini. Sisi ndio mashabiki, tunachotakiwa kufanya ni kuwashabikia, hata kama sio shabiki wa Baba Levo au wa Diamond au wa Harmonize au Alikiba au Rayvanny and so on, lakini mziki ni feeling. Unaweza ukawa shabiki wa Diamond lakini usipende nyimbo fulani ya Diamond ukapenda nyingine. Unawezekana usiwe shabiki wa Alikiba lakini kuna nyimbo itatoka hutaipenda, lakini kuna mtu ambaye yeye sio shabiki wa Diamond au wa Alikiba au wa Baba Levo au wa Harmonize au wa Rayvanny ataupenda mziki wake. Huo ndo maana ya mziki. Ukiambiwa mziki ni feeling. Inawezekana sio shabiki wa mtu fulani, unajiumiza bure tu. Wewe penda kitu ambacho ni kizuri, siku zote tunasema. So hiyo ni kuhusiana na ngoma ya Shusha. Sisi tuendelee kwa support wasanii wetu waendelee kufanya vizuri. Of course choko choko kama hizi zinafanya hata watu wa nje wanatujua na wanafuatilia kitu gani kinaendelea Tanzania. Mziki wetu unazidi kuwa na kukata mbuga kwenda kimataifa. Nite Escobar, Pablito Escobar au penda nite Elmando all the way from Bongo 5. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinatokea. Of course hii ni Recap na Mando kutoka hapa hapa Bongo 5. Endelea kufuatilia na asante.